Hayya ala al-falah.
Tunakuja hapa ili tuje tueleze kidogo kuhusiana na salatu naria. Salatu naria, kuna baadhi ya watu inawachanganya baadhi ya alfadhi zake. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al'uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqda bihi al-hawaiju wa tunalu bihi ar-raghaibu wa husnu al-khawatimu wa yustasqa al-ghamamu biwajhi. Tuko vizuri sana. Sasa unaposema Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tam ala sayyidina Muhammadin, juu ya bwana wetu Muhammad, alladhi ambayo kwamba tanhallu bihi al-uqadu, vifungo vinafunguka kupitia yeye, watanfaruju bihi al-kurabu, na matatizo yanatatuka kupitia yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, watunalu bihi ar-raghaibu, matako yale ambayo kwamba unayataka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, muombe kwa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila mpaka mwisho. Sasa hii ni ina tofauti gani na hii wa abyadh yustasqa al-ghamamu biwajhi? Hii wajhi hii dhamiri narudi kwa nani? Kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali ilikuwa pale Makka chaka kinapoingia, yani dhiki zinapoingia, ikawa hakunyeshi tena mvua, hakuna kitu kinachoota, basi walikuwa wakimchukua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Abu Talib ami yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na Abdul Muttalib, wakienda naye katika Al-Kaaba, kisha wakimuomba Mtume, wakimuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mvua ikinyesha pale Makka. Yani ala fikra wazazi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wote kuanzia Nabii Allah Ibrahim mpaka kuanzia Adam Nabii Allah Ibrahim mpaka kufika kwa baba yake Abdullahi, wote walikuwa ala alhanifia, wote walikuwa katika mila ya sawasawa, katika mila ya tauhidi. Hakuna ambaye kwamba alikuwa mushriki hata mmoja. Hata ami yake Abu Talib pia kana ala alhanifia hata kabla alislam. Pia Abdul Muttalib, wote walikuwa wakifuata mila ya nani? Mila ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Kwa sababu tunapozungumzia mujtama wa Makuraishi wa Makka kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sio kwamba mujtama wote kanat ala alwathania, la, wako ambao kwamba walikuwa katika wathania, yani ambao kwamba walikuwa wakiabudu masanamu, lakini wako ambao kwamba walikuwa wakifuata mila ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hili hata ukija katika swala hili la Makuraish hawa kina Abu Talib, kina Abdul Muttalib, kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala awape mvua kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rejea katika Sahih al-Bukhari, rejelea katika Sahih al-Bukhari utakuta kuna ubeti hunu uko wa Abu Talib, uko ubeti wa Abu Talib unasema wa abyadhun yustasqa al-ghamamu biwajhihi thimalul yatama ismatun lil aramili. Sikumbuki ipo nambari ngapi katika Sahih Bukhari, kwamba wenye Sahih Bukhari wafungue haraka tuweze kuona. Lakini ala fikra hunu ubeti ukiona mwanzo tuweza kufikiri kama ni ubeti wa kidarweshi tu, lakini ipo katika Sahih Bukhari. Wa abyadhun yustasqa al-ghamamu biwajhihi. Sallu ala al-habib, sallu ala al-habib. Tulisema akitajwa mtume aswaliwe jamaa, si ndio?
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Taban katika Sahih Bukhari hadithi nambari 1009 inasema an Abdullah bin Dinar an abihi qal, asema sami'tu ibn Umar, limsikia Ibn Umar yatamathalu bishi'ri Abi Talib, akitolea mfano shairi la nani? La Abu Talib inalosema wa abyada yustasqa alghamamu biwajhihi thimalu lyatama ismatun lilaramili. Najua maana ubeti huu, nasema wa abyad, na mweupe ambaye kwamba yustasqa alghamamu biwajhihi, mvua huombwa kupitia nini? Kupitia dhati yake. Wajhi haikusudiwi uso uso huu, la, yanakusudiwa dhati. Yani katika balagha min babi dhikri shay'i wa iradati lkull, yani dhikru lbadh wa iradati lkull. Kama unavyosema kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia isipokuwa dhati yake. Wajhi iliyokusudiwa pale si uso uso, la, inakusudiwa ni dhati. Yani hutumika hata katika ile tabbat yada abi lahabin wa tab, si mikono iliyokusudiwa pale, imekusudiwa nini? Dhati ya Abu Lahab. Sasa asema mweupe ambayo kwamba yustasqa alghamamu wajhi, mvua huombwa kupitia nini? Dhati yake. Thimalu lyatama, kimbilio la nini? La mayatima. Mayatima wote walikuwa kimbilia kwa Rasulullah. Ismatun lil aramili, mtume ambaye kwamba ni ismatun lil aramili, ni ngome kwa wajane. Wajane walikuwa wakikimbilia kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ipo katika Sahih Bukhari. Tunakuja hapa ili tuje tueleze kidogo kuhusiana na salatu naria. Salatu naria, kuna baadhi ya watu inawachanganya baadhi ya alfadhi zake. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi aluqadu wa tanfariju bihi alkurabu wa tuqda bihi alhawaiju wa tunalu bihi alraghaibu wa husnu alkhawatimu wa yustasqa alghamamu biwajhi. Tuko vizuri sana. Sasa unaposema Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tam ala sayyidina Muhammadin, juu ya bwana wetu Muhammad, alladhi, ambayo kwamba tanhallu bihi aluqadu, vifungo vinafunguka kupitia yeye, watanfaruju bihi alkurabu, na matatizo yanatatuka kupitia yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, watunalu bihi raghaibu, matako yale ambayo kwamba unayataka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, muombe kwa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ila mpaka mwisho. Sasa hii ni ina tofauti gani na hii wa abyadh yustasqa alghamamu biwajhi? Hii wajhi hii dhamiri narudi kwa nani? Kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali huu ni ubeti katika riwaya nyingine katika hii Sahih Bukhari. Siku moja yule sahaba alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akiwa anatoa khutba, akamwambia ya Rasulullah, ya Rasulullah, wanyama wanakufa na kiu, mimea inakauka kadha, tumeangamia ya Rasulullah, hakuna mvua, tudiriki ya Rasulullah, tuombee kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala atuondoshe hili dhiki. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam pale pale akainusha mikono, akaomba mvua, akaomba mvua, akaomba mvua, akamaliza khutba. Juma lilopita yule yule bwana akaja katika khutba tena, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika mimbar, ambia ya Rasulullah, watu huko wanaangamia, wanyama wanaangamia, maji yamekuwa ni mingi kweli kweli, tuombee kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala mvua ipungue. Mtume akaomba Allahumma hawa alaina wala alaina. Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonekana anacheka sana, anacheka sana. Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, mbona cheka? Kacheka, kisha akamwambia, oh, natamani lau ami yangu Abu Talib angalikuwako, hili jambo lingemfurahisha sana. Lau ami yangu Abu Talib angalikuwako, Hili jambo lingemfurahisha sana. Akasema, nani ambaye kwamba atatusomea ubeti mmoja katika abiati zile za ami yangu Abu Talib? Sayyidina Ali alayhi salam akasema, yani ala fikra, tuweke wazi, kuna baadhi ya watu wakisikia kitaja Ali alayhi salam hili pia linawatatiza. Wanasema angalia hawa, mbona wasema Ali alayhi salam, na alayhi salam si tunajua ni ya nani? Manabii peke yake. Shekhe, someni. Unajua mimi kila siku najiuliza, yani unakuwa unapata wapi ujasiri kujiita mtu wa sunna wakati usomi sunna? Ya unajiita mtu wa sunna wakati Sahih Bukhari yenyewe hujaimaliza. Unajiita mtu wa sunna, zile alkutubu sita zetu sisi hujafanya nini? Hujazimaliza. Alafu unajiita mtu wa sunna. Sasa rejelea katika Sahih Bukhari katika babu manaqib Fatima alaiha salam. Rejelea katika Sunan Tirmidhi wa an Ali alayhi salam. Rejelea katika Sunan Ibn Majah wa an Ali alayhi salam, Nasai, Tirmidhi wa hakadha. Rejelea katika kitabu cha Manaqib Ali cha alimamu nani? Cha alimamu Nasai fi ma adhkur, an Ali alayhi salam. Sasa mnakuja mnatuumiza vichwa, yani ala fikra. Sayyidina Ali akasema kana kwamba unakusudia ule ubeti wa Abu Talib aliposema wa abyadhu yustasqa alghamamu biwajhihi thimalu alyatama ismatu lilaramil. Mtume akasema huo huo ndo unaokusudia. Sasa huu ubeti ndo maana yake ndo yale yale yaliyo katika salatu naria. Sasa ile salatu naria ingekuwa ni shirki na huu ubeti pia ingekuwa ni shirki. Mtume sallallahu alaihi wasallam angefurahia kusikia beti za shirki? Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ingekuwa anaketi anasema, jamani, kumbusheni ule ubeti wa nani? Wa Abu Talib ambao kwamba una shirki ndani yake. Ittaqullaha fina ya jamaa, irhamu anfusakum, sikitikieni nafsi zenu. Tukavirusane. Kwa hivyo hizi salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam na hizi asrar na barakati na nafhat hazikuanza kuonekana sasa hivi tu, zilianza toka huko kabla alislam ya jamaa. Someni vizuri sana. Someni kisa cha alimamu al-Busairi au alimamu al-Busiri radhiyallahu ta'ala anhu arda, mwanachuoni huyu katika wanachuoni wa tariqa, huyu ilikuwa ni katika wanachuoni wa at-tariqatu shadhuliya, katika muridi wa sayyidi wa maulaya Abil Abbas al-Mursi rahimahullahu ta'ala, ambaye kwamba huyu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa hadithi na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa tariqa ash-Shadhuliya, ambaye kwamba aliozikwa kule katika milima ya Humaithira Misri. Angalia barakati ambazo kwamba alizozipata kupitia salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Alikuwa ana shalal, alikuwa ana stroke, anamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaamka usubuhi anatembea kana kwamba alikuwa hana nini? Hana stroke wala hana tatizo lolote.
Wewe acha kulala, mswalie Mtume wewe.
Na hii burda asili yake inaitwa bur'a, sio burda. Asili yake inaitwa nini? Bur'a. Bur'a manake ni ponyo. Burda ni ile ya Ka'b ibn Zuhair ambapo kwamba alisoma mbele ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ile ambapo kwamba katika abiati zake ambazo kwamba yule bwana Ka'b bin Zuhair ilikuwa ni katika wale ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekea wanted, popote atakapoonekana auawe, hata kama atakuwa ameshikamana na zile nguo zilizoivisha Alkaaba, auawe, katika watu ambao kwamba walimkosea sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katunga zile kasaidi ndefu, ile ndo huitwa burda. Kwa sababu gani iliitwa burda? Kwa sababu baada ya kuisoma ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa shala lake akamvisha, ile huitwa burda, akamvisha ndio ikaitwa burda. Lakini hii al-Imam al-Busairi inaitwa bur'a, asili yake inaitwa bur'a, ponyo. Busairi anamsoma, ana stroke, anapona. Kwa hivyo wewe ni kusoma tu kwa yakini basi, na utaona barakati na nafati zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, na atupe nafahati za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa wingi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'a marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyada ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana wala fi jami'i matsina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shaqiyan wala mahruman wala matruda birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran habibi.
Hayya 'alal falah.